Akizungumza na ZBC, wananchi hao wamesema takataka hizo zinaleta usumbufu mkubwa kwa wapita njia na zinasababisha kuzuia maji kupita baada ya kuziba kwa mitaro ya kupitishia maji. Wananchi hao pia wamewaomba wananchi wenzao kuacha tabia ya kutupa taka katika eneo hilo, kwani kufanya hivyo ni kuchafua mazingira katika eneo hilo, hususan kipindi hiki cha mlipuko wa maradhi ya kipindupindu.
Matakataka watu wanatupa, lakini isitoshe serikali ilikuja kuondoa matakataka, lakini umekuja umeweka mule mule, yani umeweka mule mule kwenye misingi, inabidi misingi imeziba sasa hivi maji hayawezi kwenda. Inabidi tunaomba serikali walifanyie utatuzi swala hili.
Hizi taka ni wananchi wenyewe wanaotupa. Umeona bwana, kwa sababu mimi nipo hapa siku nyingi. Gari inaweza ikatoka huko juu ikaja pale ikasimama ikaweka taka, alafu hiyo ikaondoka. Ina maana kwamba huu uzembe mara nyingi inakuwa wenyewe wananchi, sio kusema kwamba ndio hizi taka kwamba zinaburutwa tu huko zinaletwa hapa. Si kweli.
Wito wangu mimi kwa serikali ni kwamba hizi takataka wajaribu kuzifanyia maarifa, zisiwe wananchi wasio wanazitupa hapa, na pia ili bwawa kwa sababu inaathiri sana barabara na watu. Wakati mwingine mvua zinaponyesha kwa wingi vyombo vinashindwa kupita na watu wanashindwa kufanya kazi zao kwa wakati.
Wameiomba taasisi husika kuziondoa taka hizo, kwani bado mvua zinaendelea kunyesha, na kuiomba serikali kutafuta njia ya kulidhibiti bwawa la Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuzuia maji kuenea barabarani.
Kuhusu maoni ya hizi taka hizi, naomba watu wanaohusika kama halmashauri au baraza la manispaa wale waje kuzihamisha, kwa sababu hizi bado zinaleta uchafu. Ukipita harufu moja kwa moja, na ikinyesha mvua hizi taka zitarudi tena huku huku, yakijaa maji itarudi tena huku huku, itakuwa kazi bure.
Hii ni hali halisi ambapo takataka hizi zimetolewa barabarani na kuwekwa pembeni, ambapo bado zinaendelea kuleta usumbufu kwa wapita njia pamoja na watumiaji wa njia hii. Ni vyema serikali ama taasisi husika ikachukua uamuzi wa kuziondoa hizi taka, ambapo mvua bado zinaendelea kunyesha, ambapo mvua zikinyesha takataka hizi hizi zinaingia tena barabarani, na ukizingatia sasa Zanzibar kuna janga la maradhi ya mlipuko ya kipindupindu. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mwanakwerekwe, mimi Mgeni Ali wa ZBC.